Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mwaka wa 2022 msanii Chris Brown alizingatiwa zaidi kupitia single ya Under the Influence ambayo ilirudi kufanya vizuri sana kwenye mainstream na hata kwenye digital platforms, licha kuwa kazi hiyo ilitoka mwaka 2019 kupitia Indigo Deluxe Edition album yake, lakini ikazingatiwa sasa baada ya miaka kadhaa takriban mitatu, na kutokana na kufanya kwake vizuri upande wa Instagram na hata TikTok ikamshawishi Chris Brown kuiachia video ya kazi hiyo ambayo aliachia rasmi video ya Under the Influence mwezi Novemba. Na kitu kizuri ni kuwa ndani ya miezi minne kazi hiyo imefikisha sasa watazamaji milioni 100 tangu kutoka kwake, na hii inamfanya ama Under the Influence inakuwa ni kazi ya kwanza baada ya miaka mitatu kupita ya msanii Chris Brown kutazamwa zaidi upande wa YouTube baada ya ile collab yake na Young Thug iliyotoka mwaka 2020 to Go Crazy ambayo inapatikana kwenye Slime and B album, ile joint album kati ya wawili hao. So imemchukua miaka mitatu kuachia video ya kazi ambayo imetazamwa mpaka kufikisha idadi hiyo kubwa ya watazamaji milioni 100, tena ndani ya kipindi kifupi sana, miezi minne tu, kwani tangu mwaka 2020 yani aiachia collab hiyo na Young Thug kupitia hiyo single Go Crazy inayopatikana kwenye Slime and B ambayo ina watazamaji zaidi ya milioni 100, akaachia baadhi ya kazi zingine na hata album ya Breezy, lakini Under the Influence ambayo ilikuwa imekwisha kutoka mwaka mmoja kabla Go Crazy, inamaanisha mwaka 2019, lakini video kuiachia mwishoni mwa mwaka jana tayari imekwisha kuweka rekodi kwa kufikisha watazamaji hawa wakubwa. Na msanii huyu hakuishia hapo, kwani mwishoni mwa mwaka 2022 alitangaza kufanya tour yake Under the Influence Tour ambayo inaifanya nje ya Marekani, anazungumzia kwenye bara la Ulaya, na imekuwa hivyo kwa sasa. Mwendelezo Under the Influence Tour unazidi kufanya vizuri hasa kwa mapokezi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.